Baba yetu, tunakushukuru, asante kwa ibada nzuri ya leo ambayo umeiandaa ili kuweza kututia moyo, ili kuweza kuondoa kuchoka na kukata tamaa, ili kuweza kutupa nguvu mpya ya kuendelea na safari ya kwenda katika ufalme wako. Tunakualika kwa Roho wako Mtakatifu, Mungu wetu, ujidhihirishe kwetu leo, kila mtu aliyechoka, aliyevunjika moyo, aliyekata tamaa, leo aweze kutoka katika vifungo hivyo kupitia jina tukufu la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Shangilie Yesu sasa kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kaa tayari kutiwa moyo wewe uliyechoka, kaa tayari kuinuliwa upya wewe uliyekata tamaa, kaa tayari sasa kupokea nguvu chaji mpya ya kuendelea na safari ya wokovu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuko tayari kupokea ujumbe wa leo? Tuko tayari kupokea ujumbe wa leo? Ujumbe wetu wa leo, shusha nyavu tena mkavue samaki. Shusha nyavu tena mkavue samaki. Kwa nini neno tena? Maana yake ni kwamba hawa watu walivua wakakosa, sasa wanaambiwa wavue, washushe nyavu tena ili wavue samaki. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu anaitwa Petro. Petro huyu mtu alikuwa ni mvuvi wa samaki, miaka mingi sana alikuwa akivua samaki. Lakini Petro katika uzoefu wake aliyokuwa akiufanya katika kuvua samaki, alifika wakati Petro alienda kuvua samaki, alikosa samaki kabisa. Hakupata samaki hata mmoja kwa muda mrefu sana, kwa muda wa masaa 24. Manake usiku kucha huwa wanaenda kuvua jioni, alafu anarudi alfajiri. Petro alienda kuvua samaki usiku kucha masaa yote 24. Usiku kucha masaa 12 alikosa samaki. Rafiki zangu mnaosikiliza ujumbe wetu wa leo, leo Mungu anataka kutuponya, leo Mungu anataka kutufufua, leo Mungu anataka kutuinua tena pale tulipochoka, pale tulipokata tamaa. Labda niende mbali zaidi, tuangalie aina ya uvuvi. Huko aina mbalimbali ya uvuvi wa kuvua samaki baharini, maziwani na kwenye mito mikubwa. Lakini mimi leo nitazungumzia uvuvi wa aina moja tu, shusha jarife. Shusha jarife. Kushusha jarife ni uvuvi ambao umezoeleka, ni uvuvi ambao unatumika maeneo mengi na watu umekuwa ukifanyika uvuvi huo miaka mingi, miaka nenda rudi. Uvuvi wa kushusha jarife ni uvuvi ambao unakuwa na kamba ndefu sana yenye mita nyingi sana, alafu ile kamba inakuwa imefungwa nyavu, na mvuvi sasa anaenda ndani ya mtumbwi akiwa na zile nyavu. Kwa hiyo anasafiri safari ya mbali kidogo, anaenda akiziachilia nyavu, akizidondosha nyavu ndani ya maji, anazishusha ndani ya maji. Kwa hiyo nyavu zinakuwa chini, kuna kitu kizito kidogo ambacho kinalazimisha wavu ushuke chini. Inaweza kuwa ni jiwe limefungwa, alafu juu ya wavu kunafungwa boya. Kwa hiyo lile boya linasaidia wavu uonekane umepita wapi, lakini kule chini wavu umepelekwa na jiwe zito kidogo lenye gramu fulani, linapelekwa sasa. Wavu unapelekwa moja kwa moja, unazungushwa katika maji, kwenye ziwa, kwenye bahari, umbali mrefu sana. Anakuwa mvuvi ndani ya mtumbwi, anaenda safari ya mbali kidogo, anaenda kwa mbali ndani ya maji, anazunguka maji kwa mbali, kwa mbali, kwa mbali, kwa mbali namna hii. Kwa hiyo ule wavu unakuwa sasa umetega huku na huku, mbele, nyuma, kushoto. Kwa hiyo huku waliko wavuvi ng'ambo ya bahari au ya ziwa, Wanakaa wanaume mkono wa kushoto na mkono wa kulia, kama ni mita 300 au mita 200 umbali huo sasa. Kwa hiyo wanaume wanakuwa upande ule mkono wa kulia, wengine mkono huu upande wa mkono wa kushoto. Sasa zile kamba, ile kamba nimekwambia ambayo imeshikamana na ule wavu na maboya juu yake, kwa chini imezamishwa na vimawe. Sasa hapa katikati kunakuwa na wavu. Sasa ule wavu ndio samaki akipita pale anakwama kwenye zile nyavu. Nimeona mwenyewe wanavyofanya. Kwa hiyo wanachukua ile kamba, wanaume unaweza kuvaa kiunoni. Kwa hiyo unaivuta polepole, unaileta pwani, unaileta pwani. Ni kazi ya masaa kadhaa. Mtu anavuta ule wavu anakuja nao. Sasa atakapofika huyu wa kushoto na kulia, atakapofika na ule wavu karibu kabisa sasa huku pwani mahali pakavu, ndipo unaona ala, kumbe kazi walikuwa wanafanya, walikuwa wanavua samaki. Sasa ule wavu unakuwa umekokota samaki wa aina zote, kambale, pelege, kila aina ya samaki unawafahamu, pamoja na vyura, pamoja na konokono, pamoja na vitu vingine mbalimbali, kwa sababu unapokuja ule wavu hauachi kitu chochote, na vimiti fulani na magome ya miti yanavutwa, yanaletwa yote pale ulipo, pale walipo wavuvi. Sasa baada ya kuleta pale, nakuta samaki wanajikuta kumbe wako sasa mahali pakavu, ndipo wavuvi wanawachukua samaki na kuwaweka ndani ya vyombo vyao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa fikiria Petro na wenzake. Petro alikuwa ni mvuvi wa miaka mingi na alikuwa na vyombo vya kukodisha, alikuwa anawakodishia watu, alikuwa na mradi Petro wa kukodishia vyombo vya kuvulia samaki. Lakini leo Petro ameingia ziwani, kwenye ziwa Galilaya, amevua usiku kucha, hakupata kitu. Labda niulize swali, sijui kama utanielewa vizuri. Sijui kama Petro alitandaza hizo nyavu mara ngapi katika masaa 12. Alizitandaza nyavu mara ngapi na walizivuta mara ngapi? Mimi sijui. Hiyo idadi anaijua Yesu na Petro. Pengine Petro alizitandaza nyavu mara 10 au mara 20, mimi sijui, au mara 30, mimi sijui. Lakini ninachokijua, Petro analalamika kwamba nimezipeleka nyavu Yesu, sijapata kitu usiku kucha. Usiku kucha. Tunayaona hayo katika Luka mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Kawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Anasema akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Nimekwambia zile nyavu zilikuwa zinakokota mpaka leo, zinakokota vimiti, zinakokota magome ya miti. Kwa hiyo hakuna samaki, lakini ule wavu umebeba takataka. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka kipeleke mbali kidogo ya pwani. Akaketi akawafundisha makutano hali chomboni. Bwana Yesu asifiwe. Yuko ndani ya chombo anafundisha. Chombo cha nani? Cha Petro. Ni mafumbo makubwa. Hata alipokwisha kunena akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, nenda katikati ya bahari, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mkono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje wawasaidie. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. Petro alikuwa anafanya kazi hiyo ya kuvua samaki. Hata alipookoka, Yesu alimkuta akivua samaki, Akamwambia, acha kuvua samaki, sasa unatakiwa uvue roho za watu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi swali langu linakuja hapa. Kwa nini Yesu alikuta vyombo viwili? Kwa nini Yesu alikwenda chombo cha Petro? Kwa nini hakwenda chombo cha mwenzake? Alienda kakaa kwenye chombo cha Petro. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu ananielewa hapa. Labda nizungumze hivi ili unielewe vizuri kwamba zamani Yesu hakuwa na maiki. Zamani Yesu hakuwa na vipaza sauti. Kwa hiyo ili kuongea na watu Yesu alilazimika kupanda mlimani. Wakati mwingine Mathayo 15 mstari wa 29 mpaka 31, unaona Yesu akapanda juu ya mlima, makutano mengi wakamkusanyikia, akaanza kuwaponya, akaanza kuwaombea na kuwatoa mapepo. Kwa nini alikuwa anakwenda kukaa juu ya mlima? Kwa sababu ukikaa mlimani namna hii kwenye mwinuko, ukiongea watu walio chini, kuna sauti inapokwenda hivi mwangu hilo unawaendea walio chini, wanasikiliza kirahisi. Ndiyo maana Yesu alilazimika kupanda chombo cha Petro, akapanda chombo cha Petro, akasogea ndani ya maji, ndani ya ziwa Galilaya. Aliposogea ndani ya ziwa, ndani ya maji, ndipo akawa anaongea na watu walio ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio njia ilitumika wakati ule wa zamani kuhubiri Injili. Walihubiri Injili kwa kutumia mbinu za namna hiyo. Mimi swali langu ni lile lile, vyombo vilikuwa viwili. Kwa nini Yesu alichagua chombo cha Petro? Kwa nini? Kwa nini? Nikupe siri moja. Petro, wakati fulani Yesu aliuliza swali, aliwauliza mitume, aliwauliza wanafunzi, je, watu wa dunia, watu hawa wananinena mimi kuwa ni nani? Hawa watu wananinena mimi kuwa ni nani? Petro akasema, wewe ndiwe mtakatifu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye juu. Hebu sikiliza maneno hayo. Maneno hayo anayezungumza Petro hakuyazungumza kwa sababu tu aliyazungumza. Petro alivuviwa na Mungu. Petro alikuwa amejaa Roho. Petro alikuwa na Mungu, alikuwa ameokoka. Petro, tumeona Marko 1:16, Petro na Andrea walikuwa wanavua samaki. Yesu akawaambia, kuanzia leo hamtavua tena samaki, bali mtakuwa mkivua roho za watu. Bwana Yesu asifiwe. Naongea hivi wapendwa, Petro alikuwa ameitwa na Mungu kumtumikia Mungu pamoja na Andrea, pamoja na mitume wengine. Waliitwa moja kwa moja, walikutana na Mungu kwamba wafanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waliitwa, walitiwa mafuta na Mungu kwamba wawe watumishi wa Yesu. Nisikilize vizuri, watu wa Mungu. Leo tunashusha nyavu tena tuvue samaki kwa jina la Yesu. Fuatilia kabisa ujumbe huu, mpe na mwingine anayesikiliza. Petro, Andrea walikuwa wameitwa. Petro alikuwa ameitwa na Yesu, alikuwa mvuvi wa samaki. Yesu akamwambia, kuanzia leo hutavua samaki Petro, utakwenda kuvua roho za watu. Petro akaacha ile kazi, akaanza kumtumikia Yesu, akaanza kumtumikia Mungu kwa wito maalum. Leo hii kuna mvurugano mzito sana duniani. Kuna shida kubwa kwa watu tuliookoka. Kuna matatizo makubwa kwa watu tuliookoka. Wako watumishi wa Mungu, wako watumishi wenzangu, wako warokole waliookoka, wako warokole waliookoka ambao leo wamechanganyikiwa, wamekata tamaa baada ya kuona wanafanya kazi ya Mungu haina matokeo, haina mafanikio. Wanaona wanapoteza muda, miaka inapita, usiku kucha wamekesha pasipo kupata kitu chochote. Na ni kwa nini watumishi wa Mungu, kwa nini watu waliookoka kitu hiki kinatusumbua? Watu wanasumbuka kwamba Inakuwaje ikiwa mimi nimeitwa, nilisikia sauti ya Mungu, Mungu alisema na mimi, sasa imekuwa kwaje? Mbona Mungu hafanyi kitu kwangu, anafanya kitu kwa wale, kwa yule mchungaji, kwa yule mtume, kwa yule naona Mungu anafanya. Watu wanajivunia jina la Yesu, wanasema mimi nimeokoka, kanisa langu limejaa maelfu ya watu, nina magari matatu, nina nyumba 5. Sasa mkorogano huu unakuja kwa mtu aliyeokoka kweli, aliyeitwa kweli. Mgongano huu unakuja kwa mtu ambaye kama Petro ameitwa kweli, ameokoka kweli, ana Mungu kweli, anazungumza na Mungu kweli, lakini haoni mambo ya mafanikio ya ulimwengu huu, lakini haoni vitu vya dunia hii vikija kwake. Hapo ndio kuna mgongano. Watu wa Mungu, kazi ya Mungu imeingiliwa, urokole umeingiliwa. Wakati huu tulionao, tuna wachungaji hewa maelfu kwa maelfu, tuna mitume hewa maelfu kwa maelfu wako duniani, hawajawahi kukutana na Yesu hata siku moja. Hawana ushuhuda wa kwamba nilikutana na Yesu, alisema na mimi, amenituma nikafanye kazi yake. Musa alikutana na Yesu kwenye kijiti kinawaka moto, wala hakikuteketea. Aliyekuwa ndani ya kile kijiti alikuwa ni Yesu wa Agano la Kale, alikuwa ni Yesu. Tunaona Daudi anakutana na Mungu akiwa porini kuchunga kondoo za baba yake Yese. Anaambiwa katika Zaburi ya 78 mstari wa 70 mpaka 71, anaambiwa Daudi, tangu leo utawaacha kondoo baba yako Yese, utakwenda kuwachunga Israeli watu wangu. Daudi anakutana na Mungu, na tunaona Daudi akitumiwa na Mungu kumpiga Goliathi, kuwaangusha Wafilisti. Anao ushuhuda. Lakini jaribu kuuliza, usiheshimu tu na kusema kila anayelitaja jina la Yesu anaenda mbinguni, kila anayesema ni mchungaji anaenda mbinguni, anatumiwa na Mungu. Tuna makanjanja mengi sasa hivi katika ulimwengu tulionao, ambao wanapita masokoni, ambao wanapita kwenye mastendi ya mabasi, wanahubiri Yesu Yesu, lakini huyo Yesu hajawahi kuwatuma hata siku moja. Hawajawahi kukutana na Yesu hata siku moja. Na lengo lao kubwa ni kutafuta faida ya maisha yao, unafuu wa maisha. Wameona huku kwingine mambo yameharibika, wameona ukilitaja jina la Yesu watu wanalipenda jina hilo, maana ni jina takatifu, watu watatoa sadaka, watu wataishi. Ndivyo walivyofanya, na hilo ndilo limetuchanganya, limelichanganya kanisa, limewachanganya watumishi wa kweli wa Mungu. Watu sasa yamebaki machozi kwamba nimefanya kazi usiku kucha sijaona mafanikio yoyote. Ndiyo maana Yesu aliachia mfano wa Petro, aliacha mfano wa Petro. Ndugu zangu, hebu tuulizane, hata sisi tunaitwa wachungaji, wapakwa mafuta wa Mungu, tuulizane, je, lini uliwahi kukutana na Yesu? Lini Yesu aliagana na wewe akakwambia ninakutuma uende ukafanye kazi yangu? Mimi nakumbuka nikiwa na miaka 15 nilitokewa nikiwa nimelala, mtu ananiambia chukua Biblia. Sijui kusoma Biblia, sijawahi kufungua Biblia, sielewi Biblia inasomwa somwaje. Nikaambiwa chukua Biblia, soma Mathayo mlango wa 6 mstari wa 2 mpaka mstari wa 4. Ni kijana mdogo sielewi. Mwaka ule wa 90 mimi namshukuru Mungu, nilitolewa katika dunia hii, nilipelekwa mbingu ya tatu. Niliongea na mtu nisiyemuona, nilimuuliza maswali, niliona jeshi kubwa la malaika wasio na mwisho. Kama unalinga wewe kwa habari ya wokovu, niliona mbingu zimejaa watu waliotoka duniani, maelfu kwa maelfu, hawana habari na mtu, wanamsikiliza Yesu Kristo kule mbinguni. Ninao ushuhuda. Mwaka 1992 nipo nikiwa nimepumzika kitandani kwangu nyumbani nikiwa Ruvuma Songea, usiku Nilikuta mtu amekuja ananiambia, chukua Biblia usome Kutoka mlango wa 6. Mimi ni Mungu, nilimtokea Ibrahimu, Isaka na Yakobo, lakini sikujulikana kwao. Akaniambia, tangu leo nitakutoa katika mikono ya Farao. Tangu leo, kuanzia siku ile niliyotafuta wokovu kwa nguvu zote. Ujue nilikuwa sijaokoka bado. Tangu siku ile ndipo nikaendelea kutafuta wokovu, nikaendelea kufundishwa. Siku moja tena nikiwa nimepumzika, nililetewa wimbo unaimbwa, mimi nimekuchagua duniani ili upate kwenda kuzaa matunda na matunda yangu yapate kukaa. Bwana wangu, nilipoamka asubuhi nilitafuta ule wimbo ili nisikilize huyo aliyeimba, nimfananishe na aliyekuwa anaimba usiku nilipokuwa katika maono. Sikulinganisha, nilijua hii ni sauti ya Mungu. Ninao ushuhuda, nimeitwa, ninao ushuhuda wa kumuuliza Yesu mambo yakiharibika. Nikamwambia Yesu, kwa nini haya yanaharibika? Ninaweza kumuuliza kwa sababu aliniita na akanitia mafuta. Nikuulize na wewe rafiki yangu, umeitwa na Yesu mhubiri, umekutana na Yesu? Ni swali la kujiuliza, ni lini Yesu alikuita askofu wewe uwe askofu? Nilikutana na askofu mmoja, aliniambia maneno haya mazito. Aliniambia, mimi sijawahi kukutana na Yesu, sijawahi kuitwa, najishangaa niko hapa leo naitwa ni askofu, najishangaa sijui imekuwa kwaje. Ndio ndo watu wa design hiyo tunao leo duniani, wanamuita Yesu, wanamtaja Yesu, wanasema Yesu, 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 lakini hawajawahi kukutana na Yesu, hawana ushuhuda. Wamepelekwa na watu wakafanye kazi ya Yesu Kristo, lakini wao wenyewe hawajawahi kukutana na Yesu kama Musa alivyokutana na Yesu. Samson, tangu tumboni kwa Manoa, upatikanaji wa mimba ya Samson ni malaika kutoka mbinguni. Anao ushuhuda, anatushuhudia kwamba Samson ni mnadhiri wa Mungu, wembe hautapita kichwani kwake. Na ndivyo ilivyokuwa, na ndiye aliyekuwa mwokozi sasa Samson. Sasa hili ndilo limekuwa jambo zito kwa kanisa leo. Watu wanajiuliza maswali, inakuwa kuwaje? Mbona mimi nimeokoka? Mbona mimi nimeokoka? Mbona mimi siendeshi gari? Mbona mimi sikai nyumba nzuri ya kifahari? Mbona mimi nimeokoka? Hilo ndilo swali. Mbona mimi nimeokoka? Mbona sina maisha kama ya wale wenzangu wanaishi maisha mazuri, lakini sio kielelezo katika jamii. Hawana shuhuda wa kumshuhudia Kristo. Ni wachungaji, ni wabishi, ni wakaidi, ni wajeuri, hawataki kuambiwa, hawataki kuonywa. Wamejaa vurugu midomoni mwao, wamejaa kelele, hawajawahi kukutana na Yesu hata siku moja. Shida yetu ni kondoo. Kondoo unaamini, mtu akisema ni mchungaji unajua ni mchungaji tu, mtu akisema ni mtume unajua ni mtume tu. Lakini kumbe dunia tuliyo nayo, wako watumishi ambao wamejiita wenyewe au wamejituma wenyewe. Yesu hakuwatuma watu hawa. Yesu hakusema nao kwamba nimewatuma mkafanye kazi yangu. Wamejiingiza kufanya kazi ya Yesu, wamejiingiza kusema wameokoka kwa ajili ya kutafuta faida fulani. Mimi nami nimeokoka. Wanajiita mimi nimeokoka na mimi, lakini hawajawahi kukutana na Yesu hata siku moja. Wako makanisani, wako wanaimba nyimbo, wako wanasifu, wakishika maiki, wakiimba namna hii, watu wanaimba, watu wanalia, wakifikiri huyo naye aliwahi kukutana na Yesu. Angalia mwenendo wake. Je, ni mtu asiyesamehe? Ni mtu mwenye vinyongo? Ni mtu mwenye chuki? Kuna baadhi ya watu haongei nao, kuna baadhi ya watu hasemi nao. Mwangalie, usiangalie kuimba. Hata Diamond akiimba watu wanaweza kulia. Ndio, wanaweza kulia. Wimbo ni wimbo tu, wimbo ni wimbo tu. Zikiimba taarabu unaweza ukalia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, wanafunzi wakamuuliza, Bwana, ulipanda ngano, ulipanda ngano, mbona tunaona mazizania yako ndani ya ngano? Mbona tunaona magugu ndani ya ngano, ndani ya shamba la ngano? Wanafunzi wakina Petro akamwambia, basi Yesu, Tuyang'oe hayo magugu yatoke katikati ya ngano. Yesu akasema, viacheni vikue vyote pamoja. Kwa nini? Kwa sababu mtakapokuwa mnang'oa hayo magugu katikati ya ngano, mengine magugu yameshikamana na ngano kabisa. Kwa hiyo uking'oa lile gugu litatoka na ngano. Viacheni vikue vyote pamoja. Hata siku ile ya mavuno tutakusanya ngano, tutaweka ghalani, lakini tutayachukua hayo magugu tutayatia ndani ya moto. Hapo ndipo napoogopa kwamba wako watu wanaitwa watumishi, wanapiga kelele, wanachukua sadaka za watu, wanazunguka huko na kule. Lakini ni swali la kujiuliza, umewahi kukutana na Yesu lini? Ndugu zangu wapendwa, sio ajabu Wakorintho wa pili 11:14, sio ajabu shetani akajigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Sio ajabu mtu akalitumia jina la Yesu kupata fedha, kupata kipato, maisha yaende mazuri. Tunao mamilioni duniani wanaoita ni watumishi wazuri, wachungaji wazuri, lakini kwa kweli hawajawahi kukutana na huyo Yesu hata siku moja. Hawajawahi semeshwa na huyo Yesu hata siku moja, awaambie nimekuita ufanye kazi yangu, nimekutia mafuta ufanye kazi yangu. Hapo ndipo mtihani umetokea. Wakina Petro, Petro nimekwambia aliitwa, wako watumishi wameitwa kweli na Mungu, wamesikia sauti Yesu akiwaambia nenda ukafanye kazi yangu. Kama Petro na Andrea wameambiwa tangu leo mtakuwa wavuvi wa roho za watu. Waliitwa, wako wapakwa mafuta, wameitwa na Mungu. Hivi ninavyohubiri nasikia kusema maneno haya, wako watiwa mafuta, tena wako maelfu Tanzania na duniani, ambao hawa watiwa mafuta wa Mungu kama Petro alivyokuwa ameitwa kweli na Mungu, lakini huyo aliyeitwa na Mungu anaenda kuvua samaki hapati. Usiku kucha hakuna samaki, hakuna samaki. Hebu piga picha. Je, kama wengine wasiookoka, wasiomjua Mungu walikuwa pembeni ya Petro, labda maili labda 300 400. Petro anawaona wanavua samaki, wanaweka kwenye vyombo vyao. Unafikiri Petro angewaza nini? Mara moja angeenda kuwauliza, kwani ninyi mnafanyaje? Wangemwambia, sisi tunaenda kwa waganga wa kienyeji, ndio wanaotusaidia, tunapata kuvua samaki. Petro angejaribu kwenda na yeye kwa waganga. Nazungumza hivi, huo ndio mgogoro umetokea hapo, wapendwa. Wachungaji ambao hawajaitwa, wako na maaskofu ambao hawajaitwa, mitume ambao hawajaitwa, hao ndio wanalikoroga kanisa wakati tulionao, wanaukoroga mwili wa Kristo wakati tulionao. Warokole ambao wanajifanya wameokoka lakini hawana Yesu, wana ushuhuda mbaya, wana tabia chafu mitaani, wana tabia za ajabu mitaani. Hao ndio wanaoliumiza kanisa leo, wanawaumiza watu waliookoka kweli. Hao watumishi ndio wanaoumiza watumishi wa kweli. Watumishi wa kweli wamejaa maswali. Mimi niliitwa kweli? Anajiuliza mchungaji. Mimi niliitwa na Yesu miaka 35 imepita, na nilimsikia Yesu akisema na nituma katika ndoto, alisema nami. Nilikuwa kwenye maombi, Yesu alisema nami. Mtumishi ana ushuhuda, ana ushuhuda. Mimi niliitwa, lakini mbona nafanya kazi ya Yesu sipati faida, sioni matokeo, sioni nikipata mali, sioni nikifanikiwa, sioni mema, sioni mke wangu baraka. Tangu tumeokoka tunatoa, tunatoa na kutoa, lakini hatuoni. Mbona lile kanisa wenzetu tunawaona? Mbona wakina fulani wanaenda kwa mitume na manabii, kwa wachungaji fulani, bila kuuliza yule mchungaji ameitwa, bila kufikiria Yule mtume ameitwa, maswali yamekuwa ni mengi, mbona mimi sifanikiwi? Ndugu yangu mpendwa, wengi wamepita shortcut, tunawajua. Wengine wanaenda Kongo, wanaenda ziwa lile la Kongo, wakipelekwa huko shortcut, wanafanya kuroga, wanafanya uchawi. Huo uchawi ndio unawafanya kuwa na kibali cha kuvuta watu wengi makanisani kwao, na wakaleta pesa. Wakisema tu toa pesa, utatoa pesa hata kama ulikuwa huna. Utakopa hata kukopa ili utoe pesa kwa mitume, kwa hao watumishi. Lakini wewe Petro, ambaye Yesu alisema akakitenga kile chombo, alipokitenga kile chombo Yesu akamwambia Petro, kipeleke mbali kidogo. Petro akakipeleka mbali kidogo kile chombo. Alipokipeleka mbali kile chombo, akaanza kusema na watu Yesu, akaanza kuokoa roho za watu Yesu, akaanza kuponya watu ndani, yuko ndani ya chombo cha Petro. Watu wanapona, watu wanauliza maswali, yanipasa nifanye nini mimi nami Yesu? Maana nimekusikia maneno yako ni tofauti na waandishi na viongozi wa sheria. Mbona maneno yako ni mazuri Yesu, tunataka kuokoka. Yuko ndani ya chombo cha Petro, lakini Petro chombo chake kinatumika na Yesu. Petro anaenda kuvua samaki usiku kucha, hana chochote. Naongea nini ndugu zangu wapendwa? Yawezekana kabisa, tena sina shaka wala sina wasiwasi. Wewe unayenisikiliza mahubiri haya ya mlokole, umeokoka kabisa, umeokoka kabisa, na Yesu amekufanya chombo chake, unahubiri Injili. Amekufanya chombo chako, unatoa fedha ili wengine wasikie Injili. Unatoa fedha ili wengine wabarikiwe. Unatoa fedha ili wengine wamjue Mungu. Wewe ni chombo cha Yesu. Yesu amekaa ndani yako, anafanya kazi. Alikaa ndani ya Petro, Petro akanatumika, Petro na chombo chake. Wewe ni mchungaji, wewe ni chombo, ni kama punda wa Yesu. Yesu anakutumia ndani yako, anafanya miujiza, ishara, anaponya watu, anafungua watu, mambo yanafanyika makubwa, lakini wewe mwenyewe mambo yameharibika. Unaombea watoto wa wengine wanafaulu, wanafaulu mitihani vizuri, lakini wewe wa kwako wanaferi. Unaombea magonjwa watu wanaponywa, lakini wewe na mkeo mnaumwa. Aya, swali linakuja sasa, inakuwaje? Sasa inakuwaje? Wewe ni chombo kama Petro, wewe ni chombo kama Petro. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, Petro alikosa samaki. Usishangae mpendwa, wewe kukosa mafanikio ndani ya Yesu kwa muda, usishangae. Petro alikosa samaki usiku ule. Hujafahamu umuhimu wa samaki. Samaki ni fedha. Ukipata samaki unauza fedha haraka. Samaki hachunwi, anakwanguliwa tu yale maganda kidogo, hachunwi ngozi. Samaki ni biashara rahisi kuliko biashara yote. Sasa hivi kila mmoja ya samaki unaweza ukapata shilingi 15,000, shilingi 16,000. Kilo moja ya samaki shilingi 16,000, 15,000. Sasa sikiliza, Petro usiku kucha hajapata kitu. Manake usiku kucha Petro alipokosa kuvua samaki, alikosa unga wa chakula nyumbani. Petro alikosa sabuni nyumbani kwa kukosa usiku mmoja. Alikuwa anadaiwa deni mahali fulani, ili baada ya kuvua kalipe, alikosa pesa ya kwenda kulipa lile deni. Petro kwa kukosa usiku mmoja. Na unajua unaweza kuchukua advance kwa wale wateja wanaokuja kununua samaki. Huenda Petro alikuwa amechukua advance, nipeni fedha kidogo ninunue chakula kwa ajili ya watoto, nipeleke watoto wangu shule. Petro huenda alichukua pesa ya mtu ya jirani yake, kesho nitakupa usijali. Naingia ziwani, ziwa Galilaya, nitavua, halafu nitatoka na samaki. Usiku kucha Petro hakupata samaki. Unafikiri ilikuwa ni mawazo mangapi kwa Petro? Petro alichanganyikiwa asubuhi ile. Kila kivua anatoka na magome ya miti, kila kivuta wavu Anatoka na kamba kamba na matambala ya ziwani. Kila kivuta Petro, come on, kila kivuta, sijui alitupa jalife mara ngapi, mimi sijui. Kila alipotoka alitoka kapa, manaka alitoka na njaa, manaka alitoka na umaskini, manaka alitoka na balaa. Petro alitoka na hali mbaya. Petro alitoka na machozi ndani ya bwawa, ndani ya ziwa, lakini ameitwa, lakini ameitwa. Yesu amemuita Petro, wewe ni wangu, nimekutoa kuvua samaki, vua roho za watu. Lakini leo Petro anavua samaki usiku kucha, hapati kitu chochote. Katika jina la Yesu Kristo, usiogope mpako mafuta wa Mungu. Usiogope mtu uliyeokoka mahali popote ulipo. Jipe moyo mkuu. Nimesimama kama mtumishi wa Bwana. Ujue na ucheza mpira huu, mimi mwenyewe nimechezewa kwa jina la Yesu Kristo. Yesu yule aliyemtokelezea Petro anataka kukutokelezea sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza nikwambie, alimtokelezea Petro akamwambia Petro, nipe chombo chako. Petro akakubali kumpa chombo chake. Unaweza kuwa kama Petro, umeokoka kabisa na umekutana na Yesu kabisa, amekubadilisha kabisa, una ushuhuda kabisa, anakupenda Yesu, unampenda Yesu kabisa, yaani unao ushuhuda na watu wanasema yule dada ameokoka, yule baba amebadilika, yule baba ni mtumishi wa Mungu, yule pasa kweli, hata maneno yake anapoyahubiri yana upako, yana nguvu za Mungu. Ninapenda kumsikiliza yule mchungaji. Watu wanaweza kuwa wanazungumza hivyo, wanakupa ushuhuda kwamba huyu baba ameokoka kweli, huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli, napenda mahubiri yake, napenda kiimba. Kweli umeokoka dada, kweli umeokoka mpendwa, kweli ni mtumishi wa Mungu, lakini usiku kucha hujapata kitu, umetupa jalife usiku kucha hujapata kitu. Usitake iwe ni usiku wa masaa 12, huenda pasta ni miaka 30 sasa unasikiliza mitume na manabii, wachungaji wengine wanachezea mafanikio, wanaendesha magari, unasikia wana vitu vingi, wana majumba mengi. Hilo linakusumbua moyo. Unasema mimi je, nimeitwa na Mungu? Unasema mimi je, nimeokoka? Mbona badala ya mema sasa ni madeni? Mbona badala ya baraka nina masuruali mawili tu ndio ninabadilisha na pea moja ya viatu? Mbona nampenda Yesu? Nikihubiri watu wanasema hakika huyu ni Bwana. Nikiomba watu wanapokea miujiza, lakini mimi mwenyewe ni mwaka wa 30 sasa, mambo ni magumu, sina pesa hata ya chakula usiku tu, sina pesa hata ya kukidhi tu mahitaji kidogo ya chakula, sina hata hiyo shilingi 10,000 tu mfukoni haipo, sina kanisani kwenyewe, sina waumini, sina waumini nilionao nao wananitegemea wenyewe, niwasaidie. Come on. Unafikiria, unaumiza kichwa, unasema pengine sijaitwa, pengine sijaokoka, pengine nimebahatisha huu wokovu nilionao huenda sio wokovu kamili. Huo ni wokovu kamili. Alituachia kielelezo kwa Petro katika jina la Bwana. Alituachia Yesu kielelezo kwa Petro. Petro anavua samaki usiku kucha masaa 12. Kila kivuta, nimekufundisha mfano ule, kila kivuta ile kokoro, kila kivuta wavu ni tupo, haina kitu. Na wewe unajaribu kufanya mikutano ya injili, hamna kitu, watu hawaji kanisani. Unajaribu kuweka semina, wapi? Watu hawaji kanisani. Unakopa pesa, ngoja sasa nifanye semina nyingine, wapi? Watu hawaji kanisani. Sasa umekata tamaa, unasema naona nimefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, siwezi tena kuendelea na injili. Huyu Yesu, huyu Yesu wapendwa, usimwache Yesu kwa jina la Bwana. Usimwache Yesu kwa jina la Bwana. Usimwache Yesu, anakwenda kukutokelezea tena mara ya pili. Alimtokelezea Petro mara ya kwanza, akamwambia nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Hapa anamtokelezea Petro akiwa amechoka, akiwa amekata tamaa.
Petro anasema sasa hakuna nafasi nyingine, bora nirudi nyumbani. Anaosha nyavu ili arudi nyumbani akapumzike. Siku hiyo amechoka, amekata tamaa, anawaza mimi nimeokoka kitu gani? Anawaza mimi nina Yesu yupi ambaye nilimsema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, leo anashindwa kunipa samaki. Come on. Ndivyo unavyowaza mtu uliokoka, ndivyo unavyowaza mtumishi wa Mungu. Unasema ngoja nijaribu nikamuulize yule mtume na nabii, nikamuulize yule mchungaji anafanya fanyaje ili apate mafanikio, ili na mimi nipate mafanikio. Usiende kwa mchungaji, usiende mlokole mwenzangu, kwa mtu yeyote kumuuliza amefanya njia gani. Nenda kwa huyo aliyekuita, Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ukienda kwake atatokelezea msaada katika jina la Yesu Kristo. Alimtokelezea Petro, atakutokelezea na wewe pia. Oh, nataka nikwambie, shusha nyavu mara ya pili katika jina la Yesu. Maana yake ongeza imani tena kwa Yesu, ongeza imani kwa Yesu ya kwamba ndiye aliyewafanya samaki wote baharini, ndiye aliyewakusanya samaki wote waje kwenye liwe ziwa Galilaya, wakaingia kwenye nyavu za Petro. Petro akavuta ule wavu, wavu ukawa unakatika, maana samaki ni wengi. Aliwaumba wanadamu wa dunia hii ni Yesu huyo tunayemhubiri hapa. Shusha nyavu tena katika jina la Yesu. Shusha nyavu tena, atakupa samaki katika jina la Yesu. Ondoa kukata tamaa, ondoa kuvunjika moyo, shusha nyavu tena katika jina la Yesu. Inua tena imani yako kwa Kristo. Shusha nyavu. Oh, yuko anayeweza kukusanya samaki wote duniani wakaja hapo. Yesu alikuwa anakusubirisha tu. Ngoja nikwambie, Yesu ana majaribu ya kumjaribu mtu. Angalie kama mtu huyu ana subira ndani ya moyo wake. Angalie mtu huyu, je, anavumilia ndani ya moyo wake? Hiyo ni tabia ya Mungu, hiyo ni tabia ya Yesu. Alimfanya hivyo Ibrahim na mke wake Sara. Wameokoka, wanampenda Mungu, wamesikia sauti yake, toka Harani uende katika nchi nitakayokuonyesha. Ibrahim na Sara wakasikia sauti, waliongea na Mungu, lakini angalia, miaka 25 hawakupata mtoto. Mungu alikuwa anatafuta nini kwa Ibrahim na Sara? Subira. Alikuwa anatafuta subira. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatafuta subira. Na wewe, Yesu alikuwa anatafuta subira kwako. Una subira ya kiasi gani? Yusufu ameitwa na Mungu miaka mingi tangu nyumbani, baba yake anampenda, akatiwa gerezani. Yusufu alitoka akiwa na miaka 17 kwa baba yake, mpaka atumiwa na Mungu kuingia ikulu kwa Farao ana miaka 30 sasa, miaka 12 Yusufu alikuwa anasubiri. Usimwangalie Yusufu, jiangalie wewe, umesubiri miaka mingapi? Umesubiri baraka miaka mingapi? Umesubiri Yesu akutokelezee miaka mingapi? Umesubiri Yesu aje kwako miaka mingapi? Shusha nyavu tena katika jina la Yesu Kristo. Manake ongeza imani nyingine tena kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Yesu, niko hapa. Petro alipoambiwa na Yesu, shusha nyavu tena, akamwambia Bwana, usiku kucha nimefanya kazi ya kuchosha, sijapata kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Kwa neno lako nitashusha nyavu. Kwa neno la Yesu. Na wewe nitaka nikwambie, kwa neno la Yesu ongeza imani katika jina la Yesu. Mwenye vitu vyote ni Mungu kwa jina la Bwana. Aliyevifanya vitu vyote ni Mungu kwa jina la Bwana. Ndiye aliyekuita, ndiye aliyekuokoa. Hata hivyo hajakuacha na njaa kabisa ufe. Hajakuacha, amelinda watoto wako, amelinda mke wako, amelinda familia yako mpaka hapa tulipo tuseme Ebeneza katika jina la Yesu. Mpaka tulipofika tuseme Ebeneza katika jina la Yesu. Usiogope, usiwaangalie hawa wanaonekana wamefanikiwa, ni kwa kitambo tu. Yanakuja mafanikio yako. Yesu anakwenda kwa ajili ya mafanikio yako, kwa ajili ya uamsho katika jina la Yesu. Naongea kama mtu aliyechanganyikiwa na kwambia, kaa tayari kabla ya uamsho wa kunyakuliwa. Yesu anakwenda kukupa pesa katika jina la Yesu. Amekujaribu, amekuona unafaa katika jina la Yesu. Malaki, Biblia inasema ndipo wenye haki waliposemezana, Wakasema kumtumikia Mungu kuna faida gani ikiwa sisi tunaenda kwa unyenyekevu mbele za Mungu, tumejidhiri kwa Mungu, ndiyo tumekosa kila kitu, lakini wanaomtukana Mungu, wanaomdhihaki Mungu, hao ndio wamefanikiwa. Biblia inaniambia kwamba Mungu aliposikia yale maneno aliandika majina yao. Majina mbinguni yanaandikwa kwa mtu aliyesubiri, aliyevumilia bila kukata tamaa. Hao ndio majina yao yanaandikwa. Mchungaji, umevumilia sasa, imetosha. Yesu anakwenda kukubariki. Mpendwa mwenzangu, umevumilia, imetosha sasa, Yesu anakwenda kukubariki. Kaa tayari kupokea baraka zako kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka Yesu awabariki katika jina la Yesu? Wangapi wamesubiri sana, wamesubiri kama Sara miaka 25, wamesubiri kama Manoa. Manoa alisubiri muda mrefu akampata Samson. Nataka nikwambie Elizabeth, alisubiri miaka mingi lakini akampata Yohana. Na wewe Yohana wako anakuja katika jina la Yesu Kristo. Wangapi wanataka tuombe pamoja leo? Ulikuwa umekata tamaa, ulikuwa umechoka, unasema sijui niache huu wokovu, sijui niache hii imani, mbona sifanikiwi? Alitangulia Petro kukata tamaa, lakini Yesu alimuinua tena. Zamu ya kuinuliwa kwako imekuja sasa. Huu ni mwaka wa kuinuliwa kwako katika jina la Yesu. Yesu anakwenda kukuinua. Wangapi wamekata tamaa? Wangapi wamevunjika moyo? Nataka tuombe siku ya leo. Simama juu hapo ulipo kanisani. Nataka tuombe katika jina la Yesu. Nataka tuombe, usikate tamaa. Yesu alisema duniani utafanikiwa mara 100 na kuurithi ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naongea na mtu ambaye amekata tamaa, ambaye amechoka, ambaye anasema naona maisha kwangu si kitu tena. Wengine wanatamani hata kujinyonga wafe kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya shida, kwa sababu ya kukosa fedha. Unajinyonga kwa sababu umeona kuna watu wana maisha mazuri, lakini wewe maisha kwako yameharibika. Weka mikono mbinguni pale ulipo. Weka mikono mbinguni pale ulipo. Unaposikiliza injili hii pale nyumbani, na haja kukata tamaa, mtu uliyeokoka, weka mikono mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Weka mikono miwili mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani huyo ambaye amekata tamaa? Anasema nimechoka kwa kweli, naona kama vile Mungu hanitaki, naona kama vile Mungu hanipendi. Unalia machozi, machozi yako yametunzwa kwenye chombo mbinguni. Mungu anakuona. Hata yeye mwenyewe Yesu alilia machozi sana. Zamani zake alilia machozi sana kwa ajili ya roho yangu na kwa ajili ya roho yako. Una heri ambayo umelia sana machozi, ukilia kwamba Yesu usiniache, hajakuacha katika jina la Yesu. Walioachwa wamekufa, walioachwa wako motoni, hao ndio wameachwa. We bado uko hai, bado unaishi, bado unampenda Yesu, hujaachwa katika jina la Yesu. Hujaachwa. Piga kelele, sema sijaachwa kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema sijaachwa kwa jina la Yesu. Unataka Yesu akutokeleze leo? Unataka Yesu akutokeleze leo? Unataka Yesu akutokeleze leo? Weka mikono mbinguni, nataka tuombe. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nimechoka, nimekata tamaa, naona kama unioni tena. Daudi akasema ninalia usiku na mchana, wala huangalii Bwana, usiku nakosa raha. Ndivyo ulivyolia wewe kwa jina la Yesu. Sema maneno, sema Yesu, niko mbele zako, wewe ni mwaminifu na wa kweli, uliniita kweli, umeniacha niwe hivi, ni kweli. Yesu, ulimtokea Petro, ulimtokea Samson, ulimtokea Daudi, ulimtokea Yusufu. Yesu, ulimtokea Manoa, ulimtokea Sara, ulimtokea Ibrahim. Na kuamini Bwana, wewe ni Mungu mwaminifu, tokelezea kwangu, nibariki sasa, nibariki sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nibariki sasa, niinue sasa katika biashara zangu, katika kazi zangu, katika biashara zangu.
Katika duka langu, katika genge langu, niinue Bwana Yesu. Ulimtokelezea Petro, nitokelezee na mimi. Nimeshindwa Bwana, pasipo wewe mimi siwezi. Njoo kwangu Bwana, nipe baraka zangu, nipe miujiza yangu, nifanikishe sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, mimi nakuombea sasa. Endelea kuomba unavyoweza. Unataka nini Mungu akupe? Akupe nini Mungu? Hebu mwambie Yesu, nitokelezee. Ulimtekelezea Petro, nitokelezee na mimi. Niko tayari kushusha nyavu. Baba, katika jina la Yesu, mwangalie mtumishi wako ameomba tena na tena, miaka 30 hujamtokelezea, miaka 28 hujamtokelezea, miaka 25 hujamtokelezea. Sasa mimina moyo wake mbele zako Bwana, mpe haja ya moyo wake, sikiliza machozi yake, sikiliza kilio chake, sikiliza maombi yake, mpe baraka zake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pita kwa dada yule anauma Bwana, ameomba miaka mingi ili hali ameokoka Bwana, mpe muujiza wake, mpe muujiza wake, mpe muujiza wake kwa jina la Yesu, mpe muujiza wake Bwana, mfanikishe sasa, mfanikishe Yesu, mponye tumbo linalomuuma, mponye madonda ya tumbo. Yuko hapo e Bwana nyumbani kwake anauma vidonda vya tumbo. Bwana mponye Baba, mponye pale alipo. Pita pita Bwana, mpe ushindi katika tumbo lake, mpe ushindi katika mgongo wake. Huyu anauma kiuno Bwana, mpe uzima, mpe uzima, mpe uzima, mpe uzima. Anayeugua mgongo Bwana, mpe uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kutoka kwa Bwana, usiendelee kukata tamaa, usiendelee kuvunjika moyo. Wewe unauma magonjwa yasiyosikia dawa, Yesu yuko anapita kwako, anapita kwako, anapita kwako, anapita kwako, anakuponya leo, anakuponya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naona malaika, naona malaika wanapita nyumbani kwako, wanapita kitandani kwako, wanapita kukutendea muujiza, wanapita sasa, wanapita kwa jina la Yesu, wanapita kwa jina la Yesu. Wanapita, wanapita kwa jina la Yesu, wanakuponya, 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 wanakugusa sahihi, wanakugusa sahihi. Pokea muujiza wako, muujiza wa vidonda vya tumbo, pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Roho chafu, roho za kuzimu, mapepo majini, kwa jina la Yesu Kristo hayana nafasi kukutesa tena, hayatakutesa tena, hayatakutesa tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mizimu ya ukoo haitakutesa tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani mwachie huyo, mapepo mwachie huyo, hana nafasi kwake. Roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho za magonjwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia kichwa chake, achia kichwa chake, achia kichwa chake, achia tumbo lake, achia mgongo wake, achia mishipa yake, achia tumbo la uzazi kwa jina la Yesu. Mwache binti huyu anakojoa kitandani, roho za kukojoa kitandani ninakupinga leo kwa jina la Yesu, ninakupinga leo kwa jina la Yesu. Roho chafu ndani ya mtoto huyu, ndani ya binti huyu, roho za kiburi naziondoa kwa jina la Yesu. Naachia damu ya Yesu, naachia damu ya Yesu, naachia damu inapita, inapita damu ya Yesu kuviondoa viumbe vya kiroho vilivyovaa mwili kwako, vilivyovaa mwili kwako, vinapigwa leo, vinapigwa leo, vinavyoharibu maisha yako vinapigwa leo, hivyo viumbe vya kiroho vinapigwa leo. Mwachie dada huyu, mwachie kaka huyu, mwachie mama huyu, mwachie dada huyu kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kichwa, achilia tumbo, achilia miguu, achilia mishipa, achilia moyo. Wewe umekaa kwenye kizazi, wewe pepo umekaa kwenye kizazi, mwachie mwanamke huyu, mwachie mwanamke huyu, toka kwenye kizazi, toka kwenye kizazi kwa jina la Yesu. Umekaa kwenye shingo, roho ya goita, mwachie dada huyu, mwachie baba huyu, roho ya goita ninakupiga Kwa jina la Yesu, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa kwa jina la Yesu. Wewe pepo umekaa kwenye ziwa, roho ya kansa, ninakuhukumu leo katika jina la Yesu. Ninakupiga sasa, ninakupiga sasa, mwachie dada huyu, mwachie kaka huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto unashuka, moto unashuka pale nyumbani ulipo, moto unashuka kwenye gari ulipo, moto, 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 moto unachoma, moto unayeyusha, unayeyusha, unayeyusha mapepo, unayeyusha magonjwa. Moto unapita, unapita, unapita kwenye gari, magari yako yanaharibika kila mara, yako mapepo yamekaa ndani ya magari yako. Natuma malaika, malaika na moto, napiga hao pepo kwenye vyombo vyako vya usafiri, wanaungua hao mizimu waliowekwa na mapepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka pepo, toka mapepo kwenye mgongo, toka mapepo kwenye kichwa, toka mapepo kwenye kisigino, toka mapepo kwenye macho. Huyu haoni macho, ninakung'oa wewe pepo. Achia macho, achia macho, achia macho yake, achia macho yake. Umekaa kwenye masikio, achia masikio yake, achia masikio, achia masikio katika jina la Yesu. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, tazama, imba, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote? Imba. Usiloliweza. Tazama, tazama. Weka mikono miwili mbinguni na uone utukufu wa Mungu umeshuka. Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Kuna neno, je, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Kuna neno, kuna neno, kuna. Weka mikono mbinguni, weka mikono mbinguni. Oh. Tazama, wewe ni Bwana. Weka mikono mbinguni, fumba macho. Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, achia shida zako kwa Yesu. Achia shida zako, achia shida zako.
Achia shida zako kwa Yesu. Achia shida zako kwa Yesu. Achia magonjwa. Achia mafarakano yako kwa Yesu. Kuna neno, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza. Achia matatizo kwa Yesu, achia magonjwa kwa Yesu. Kuna neno gumu lolote usiloweza. Hakuna la kumshinda. Mtwike ndoa yako. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote? Mtwike, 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 mtwike madeni yako, mtwike madeni yako, mtwike madeni, mtwike madeni, mtwike madeni, mtwike madeni yako, mtwike madeni yako, mtwike karo yako, mtwike karo yako, mtwike kodi yako, mtwike kodi yako. Petro alimtwika, Petro alimtwika, Petro alimtwika. Na wewe mtwike, na wewe mtwike, na wewe mtwike Yesu. Binti, naongea na wewe binti, mtwike Yesu magonjwa, mtwike Yesu magonjwa. Mwambie Baba, nimeleta kwako, nimeleta kwako, nimeleta kwako, nimeleta kwako, nimeleta umasikini kwako, nimeleta hali mbaya kwako, nimeleta madeni kwako, nimeleta mafarakano ya ndoa. Rabosh, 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 Rantapokoseke, raboshekandarabobosa, rikontorobobobosh, rabo kentaka, rikakotorobobobosh, rikoko kasatarabobobosa, rikontera seketa, rapopopo, mtwike magumu ulio nayo, darabobobobobobosaka, lete pekesaka, rapopopopo shekete, rikakosotopo, lepeteke, mtwike, mtwike leo, mtwike siku ya leo, mwambie Baba, ninapita hapa, ninapita kwenye shida hii, ndoa yangu, ndoa yangu Yesu, ndoa yangu Yesu, ndoa yangu Yesu, ndoa yangu Yesu. Hebu mlilie, hebu mtwike, hebu mtwike, hebu mtwike, mwambie Yesu, uchumba wangu, uchumba wangu Yesu. Rapo seketa rantakatorobobobosa lempekesa kanto rapatesa kanto, ndoa yangu Yesu, ndoa yangu Yesu, ndoa yangu Yesu. Mtwike, mtwike, mwambie nimekesha, nimekesha usiku kucha, miaka 5, miaka 10, miaka 30 sasa, ndoa yangu ni mbaya, ndoa yangu ni mbaya. Lika koto robo lepe seta rapa esheke kanto robo lepa kota saka inara bobo bobo seke elepe pete seka soko. Watoto wangu Yesu, hebu mtwike, mtwike, ramba koto repa saka esheka koto robo, hebu mtwike, mtwike watoto wako, anakujua, anakujua. Haya, haya, hajakuacha, hajakusahau, hakumsahau Petro, hakumsahau Petro, hakumsahau Petro. Liko lampa kanto lepekesa saka lepeketa, ndio mlilie, mwambie niko hapa, nimekesha Bwana, nimekesha Bwana usiku kucha, nimevua, sijapata kitu, sijapata kitu, sijapata kitu. Repo lanta kanso pota lepeketa rapa. Ukiweza kunena kwa roho, nena kwa roho, nena kwa roho. Ukiweza kunena kwa roho, nena kwa roho. Ilipokota rapa kasa kanto lepokosa kanto sheketa rapokota lepokoseketa ikuko raba shaka lepekesa. Mwambie Bwana, Mwambie Bwana napita, mwambie Baba napita, mwambie Baba napita, inatosha, inatosha, inatosha Bwana. Mwambie inatosha, mwambie inatosha, mwambie inatosha, ndoa yangu inatosha, uonezi huu inatosha, hali ngumu ya uchumi inatosha, mchungaji, inatosha, inatosha. Akuongeze imani leo, akuongeze imani leo. Petro imani iliongezeka alipoona samaki, alipoona samaki. Unahitaji kuona pasta, unahitaji kuona askofu, unahitaji kuona Yesu akifanya kitu kwako. Baba mchungaji, unahitaji kuona Yesu akifanya kitu kwako. Ndio, mwambie Bwana ufanye sasa, ufanye sasa, ufanye sasa. Ulifanya kwa Petro, ulifanya kwa Petro, ulifanya kwa Petro. Raboshaka, raboshaka, raboshaka. Pita kwangu leo, pita nyumbani kwangu leo, ingia kitandani kwangu leo, pita kwa mume wangu, pita kwa watoto wangu, pita, pita leo, pita leo Jehova, pita leo, umeniona Bwana, pita leo. Rambo lepekesa rampo eseke kasa raba lambo eleke kanto robo leseketa rapo eseke kasa rapa inende koto robo saya lipokosa taka sheke saka raba teke ofose pata rabo kota lepe kazo robo bobo saya liko kota raba shaka lepa sete pata rabo lepe sefa tora bako eshese teri boka rambo kenta rapo inda robo seke saka sheso toro boka remba ngoto robo sika ilepe taza raba shaya lapo kose keta ilepe pesa kota raba saya randa kose kese keta rapo kose pete liba saya niko toro bobo saya nepe seke saka raba. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Unastahili Bwana kutenda makubwa, unastahili Yesu, unastahili Yesu.